Oya. Unaambiwa sasa bwana kuna ukamuaji.
Hapo kaniacha hoi yani.
Kwamba sasa kumbe umeona huyu jamaa kwanza akaja upande wako kwamba kweli haziishi zile, lakini hata kama zikiwa zimebaki kumbe wanajua kama mboga zinabaki, wanakamua chuma inakamuliwa kama utumbo ile.
Aha, sasa yani kama hivyo, yani ni unacheza na tunasema kama hivyo unacheza na chance au hizo probability, yani unafanya hesabu za kukosa, si ndio? Yani kwamba unategemea hapa nimemaliza eh. Yani unajua wewe unajiuliza wewe mwenyewe afu wewe mwenyewe uko katika hayo mambo.
Okay. Sawa, sasa tupige vitu chap chap. Bwana, mimi na swali moja kwanza. Unajua hakuna watu kuna vijana nasikia, unajua kwa sababu kuna mambo yanatokea lakini kuya address waga ni ngumu sana. Unaambiwa watu wanabugia pituu kama njugu mwanangu. Hivi pituu zina madhara?
Of course zina madhara.
Madhara yake ambayo ni
Yani wewe labda tungeenda kwenye wewe hilo straight directly kwenye hilo ambalo unataka ujue.
mimi nataka kujua kama zina madhara.
Tunasema madhara yawezekana yani labda mauzi madogo haya, si ndio? Ukiachana na mauzi madogo, madhara ambayo watu wanapendaga kujua ni kuhusu ugumba na labda ile tunasema riski au uwezekano wa kupata saratani, si ndio? Hicho kitu ndo wanapenda kujua. Na katika wakati zinafanyia utafiti ni kwamba zilionekana kwamba pamoja na matumizi yote haikusababishi ugumba, yani kwamba sio hizi dawa hazisababishi ugumba. Na katika kuhusu saratani wakasema kwamba zinakuwa yani kunakuwa kuna ukinywa P2 unakuwa unajiongezea uwezekano wa kupata saratani ya tunasema ya matiti, si ndio? Lakini unajipunguzia uwezekano wa kupata saratani ya ovary, si ndio? Sasa katika hilo naomba nikwambie, katika wakati zinafanyia uchunguzi ilionekana athari hasi au negative zile effects ni ndogo ukilinganishwa na athari chanya. Yaani kwamba hiyo kuzuia mimba na kila kitu, si ndio? Katika yani uzazi wa mpango ni vitu vya, lakini sasa utumiaji wa kiwango cha juu haushauriwi.
Yeah.
Yani kila yani wewe ndo unajua kabisa, yani ni kama unakunywa yani kila nani wiki zima. Hizi dawa za dharura zina kiwango unatakiwa utumie, yani
Kwanza kuna kitu umetumia hapo kwamba ni dharura.
ni mpango wa dharura.
Kwa ni uzazi wa mpango lakini wa dharura. Kwa kuna mwingine zile ambazo zipo katika uzazi wa mpango, kuna zile njia. Kwanza kabla tujaendelea hapo tuzitaje kwanza, Kuna
Kuna njia za mpango, si ndio? Kuna vidonge vya majira, kuna tunasema ile implant, si ndio?
uzazi wa mpango zile. Vidonge vya majira, implant, Implant ndio nini?
Alafu kuna tunasema zile
Ile kijiti kile.
kijiti tuseme, kijiti.
Kijiti, okay.
Alafu kuna njia za natural ways ambazo hiyo ndo kama calendar, lakini pia kuna ni nje ku withdraw, na vingine pia unaweza ukasema zile barrier methods, barrier yani kuvaa condom za kike au za kiume.
Natural ways ambayo calendar. Withdraw, kumwaga nje, Na kuvaa condom, yes. Kuna kipindi unasikia, yule dada na kitambi mwanangu, au kaeka kijiti nini? Kwa nini inahusishwa sana? Ni kweli kwamba kijiti kile moja ya side effects au moja ya athari hasi ni mwanamke kupata kitambi?
Tuseme katika ukienda katika kusoma zile hizo side effects na risk, kitambi sio moja wapo, obesity sio moja wapo, kwa sababu hii inatoa hormone lakini hazihusiani na hayo mambo ya kupata kitambi, na ni labda ni mtu tu anavyojiwekea, lakini sio athari.
Okay. Kuna vitambi vyao vya bia huko anakuja kusema nani.
Yawezekana vitu vingine.
Kwa hiyo sasa hapa umeniambia P2 zina uwezo mkubwa sana wa kuzuia mimba. Ziko very effective, yani zina ufanisi.
Ila ni mpango wa dharura, sio wa kutumia mwaka mzima.
Ila ni wa dharura, sio ya kukaa wewe ndio unaitumia kwamba ndio njia yako ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo ulivyoniambia pale huwa zina too much is harmful, matumizi yaliyopitiliza lazima awe na madhara. Nimewahi kusikia kwamba eti wanasema zinatakiwa zitumike kwa mwaka mara tatu tu, usizidishe. Hiyo kitu ni kweli ya?
Ni kweli kabisa, na hata katika manunuzi, hata wale wauzaji na nini wanauaga, kuna elimu Watu wanaouza dawa wanapewaga.
Okay.
Ya, ni mara 2 mpaka mara 3 kwa mwaka ndio unaweza ukatumia mpango wa dharura wa hivyo vidonge.
Bosi wangu.
Mambo.
Poa za kwako.
Poa, niambie.
Hey, mbona kama umelala hivi?
Nime?
Kama umelala hivi.
Ah, hapana, mimi nimesema
Ah, unakumbuka alisema zile dawa P2 kwa bei ya jumla shilingi ngapi?
2000. Acha ubaika ndio kituo 5 mshamba wewe.
Ah, mimi nataka kujua kwanza bei ya jumla 2000.
Kanunue 2000, kanunue nyingi na mtu anipa.
Ninunue nyingi leo nitakupa. Unajua juzi nikataka nimuulize daktari kwamba kweli tukitumia mara tatu zinaleta madhara.
Kama kweli
Ukitumia mara tatu. Mimi si nilikuwa nawaambia mkitumia mara tatu kwa mwaka afu mkanikatalia.
ni kweli, lakini sisi tukakwambia kwamba sasa unafikiri kwa maisha haya sisi mara tatu ushapita.
Na kwa mwaka mara tatu uongo.
Ah. Sasa tulikuwa na watoto hapa 6 sasa hivi.
Okay.
Any comment?
Mambo ni mengi, yani nadhani haitoshi tu kuongea hapa, nadhani yani kuwe kuna elimu tu, tutafute namna ya watu kuelimisha kuhusu uzazi wa mpango.
Naona mambo yalivyo magumu.
Maana kama alivyosema, yani uzazi wa mpango ni muhimu kwa sababu inabidi uangalie, je, unayemleta duniani unaweza ukamhudumia. Lakini pia njia ni nyingi sana, lakini inabidi ufuate ushauri na uone njia gani ya uzazi wa mpango inakufaa.
Okay.
Ndio.
Then na wewe unaweza ukaitumia sasa.
Ndio.
Basi sawa. Leo tumekimbizana kimbizana bwana, lakini tumeweza kuiona hizi tunasema leo tumejadili mambo mengi, lakini yote yanahusiana na uzazi wa mpango, kuzuia mimba, au sio? Kwa hiyo daktari, wewe unataka kutuambiaje?
Conclusion ni kwamba uzazi wa mpango ni muhimu na lakini ni kufuata ushauri na njia nzuri.
Uzazi wa mpango.
Yani tusiende kwa mihemko. Inabidi kama vijana wadogo, kinga ni muhimu. Yani huwezi tu ukakurupuka ukatafuta namna ambazo zinakufanya wewe ili kuavoid kinga, kwa sababu labda unasikia tofauti ukitumia kinga na usiposikia. Hicho kitu ambacho unasikia tofauti, yani siku moja tu mbili zinaweza zikakuharibia maisha yote. Kwa hiyo kinga ni muhimu na uzazi wa mpango ni muhimu, lakini fuata ushauri wa wataalamu.
Okay.
Ndio.
Naam, mtazamaji wa Afya Box, tumefika tamati. Tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na uzazi wa mpango na njia ambazo huko kwetu sisi mtaani, kutokana na elimu tulizonazozijua sisi, vitabu tulivyosoma sisi, tuna njia zetu za uzazi wa mpango. Lakini kutokana na siku hizi dunia imebadilika, wataalamu wengi wapo wa afya, afu wengine ndio kama hawa vijana wenzetu kabisa, wanatuambia kwamba kufuata utaratibu ule wa kitabibu, wa kitaalamu ndio mambo yanahitajika. Njia za uzazi wa mpango ziko nyingi. Cha kufanya ni wewe tu kutembelea kwenye kituo cha afya kilicho karibu nawe, alafu ukashauriwa, then ukaitumia ile njia ambayo itakufaa zaidi. Lakini kutumia P2, naomba nizungumze na dada zangu hasa wanachuo. Hii kubugia bugia kama njugu, jamani, kuna madhara. Tumia zile njia zingine za mpango ambazo zimewekwa. Kama ukishindwa kabisa, tumia condom, au sio? Alafu condom si jero tu. Alafu condom hizo za jero, kuna zile zingine zile zinazotolewa na sijui ni Wizara ya Afya zile
Mavioni zinasambazwa.
zipo zile bure. Sema wanasema eti zina harufu mbaya.
Lakini kwa vyote nisipende kwenda sana huko, maana sipendi kuzungumzia swala la condom sana. Kama haujafikia umri wala haujafikia, yani kama kuna mambo mengine kwanza inabidi ufanye kama masomo, fuata hayo.
Asome kwanza.
Usibase sana hapa tunakwambia na wewe usibase sana. Kinga ni muhimu.
Juzi niliona meme moja inasemaje? Eti kuna kijana akampigia girlfriend wake simu akapokea mubaba, afu akamwambia kazana sana na shule kijana.
Kweli inabidi tukazane na shule. Maana hivi vitu ambavyo tunasema ni vitu vya muda vinaweza vikakuharibia maisha yako.
Okay. Naam, asante sana kwa dakika zako 10 ambazo uliamua kuwa na sisi mwanzo hadi mwisho.
Tumezungumza mengi ambayo naamini mengine atakutoa wewe sehemu ulipokuwa pabaya kukupeleka sehemu nzuri zaidi. Hata mimi nilikuwa na mambo yangu nayafahamu na nilikuwa nishaweka kichwani kwamba hivi vitu lazima mimi nitajaribu siku moja. Ila baada ya kusikia leo kutoka kwa Dr. Afya, naamini itakuwa balozi mzuri sana huko mtaani. Hata wewe pia unayo nafasi. Lakini kwa taarifa zaidi usisite, sisi huku kwetu tunasema tuna huduma inaitwa Mobile Afya. Ni huduma rafiki ya haraka na inatumia lugha nyepesi zaidi. Cha kufanya ni kubonyeza nambari nyota 147 nyota 47 alama ya reli, alafu utafuata maelekezo mafupi sana. Unaweza kupata taarifa nyingi. Kwa mfano hii issue ya uzazi wa mpango, tukizungumzia matumizi ya kalenda, pale ndani kuna kalenda ya hedhi kwa binti ambaye anaingiza chap chap, unapata message itakuonyesha siku zako za hatari ni zipi, siku zako salama ni zipi, na mambo mengine yataendelea. Lakini unaweza kutufuatilia pia katika mitandao yetu, katika kurasa za mitandao ya kijamii, maana ile sio mitandao yetu. Ya, katika kurasa za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, jina ni moja tu, Mobile Afya, yani MOBILEAFYA. Daktari, unaweza kuniigizia?
Siwezi.
Asante.
Huo ni ujuzi wako, sio wangu sasa.
Majina yangu ni Hosea Chengula aka Mr Mobile Afya, na nilikuwa naye Dr. Eric Kigadie aka Hadi wakati mwingine, nikutakia wakati mwema.
Dr. Afya.